Mstari wa 25 hadi 26. Maneno ya Mungu anasema, Adamu akamjua mkewe tena, akazaa mwana mwanamume, akamwita jina lake Seti. Maana alisema, Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Abeli, kwa sababu Kaini alimuua. Seti naye akazaa mwana, akamwita jina lake Enosh. Hapo ndipo watu walipoanza kulitia jina la Bwana. Narudia maandiko haya ni Mwanzo sura ya 4:25 na 26, anasema Adam akamjua mkewe tena, akamzaa mwana mwanamume, akamwita jina lake Seti, maana alisema Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Abeli, kwa sababu Kaini alimuua. Seti naye akazaa mwana, akamwita jina lake Enosh. Hapo ndipo watu walipoanza kulitia jina la Bwana. Wakati gani ambapo watu walianza kulitia jina la Bwana ulimwenguni? Baada ya kuwa Adamu na mke wake wamekwisha kukosea pale bustani ya Eden. Baada ya kupita kipindi kirefu mpaka maovu yameshaanza kuonekana kwenye ulimwengu, Kaini anamuua ndugu yake, giza limeshatanda kwenye dunia. Ile nuru ya Eden haipo tena. Ile nuru ambayo Mungu alimuumba nayo Adamu ya mwanzo haipo tena. Amani haipo, Mungu hayupo tena. Adamu ameanza kuishi maisha ambayo hayaeleweki, maisha ya kujipambania, maisha ya kupambana kufa na kupona, maisha ya kujitafutia mwenyewe, maisha ya kujilinda mwenyewe, kujilinda dhidi ya wanyama wakali, kujilinda dhidi ya shetani, kujilinda dhidi ya magonjwa. Alikuwa anapambana mwenyewe. Mungu hayupo, giza limetanda kwenye dunia, mambo hayaeleweki. Adamu anaishi maisha ya kujipambania, ya kujitafutia. Kumbuka pale Adamu baada ya kukosea, Mungu akamwambia kwamba kuanzia sasa utakula kwa jasho. Maana kila kitu ambacho sasa Adamu alianza kukiishi na kukifanya ilikuwa ni kwa jasho. Anatumia nguvu nyingi kupata amani, nguvu nyingi kuzaa watoto, nguvu nyingi kupanda mbegu shamba likue, apate mavuno ale, nguvu nyingi kuchuma hata matunda. Neno la Mungu linasema kwamba Bwana alipomfukuza Adamu kwenye bustani ya Eden, ile miti ya matunda kule kwingine alizungushia miba, yani kulikuwa na mamiba miba, mavichaka. Kwa hiyo hata kama ni mti wa mwembe pale chini pana miba miba, huwezi kuyafikia yale maembe kirahisi. Kwa hiyo kila kitu ambacho alikuwa anakifanya Adam na uzao ule uliokuwepo walikuwa wanatumia nguvu. Mungu hayupo. Haleluya. Ndio sana leo mtu unakuta anatumia nguvu nyingi, hajamtegemea Mungu. Hajui kama Mungu anaweza kumsaidia kwenye changamoto yake au kwenye jambo ambalo analifanya. Hajui, anavyofahamu. Kwa hiyo unakuta mtu anaishi maisha ya kutumia nguvu nyingi. Akisoma anasoma kwa nguvu, matokeo kidogo. Akifanya biashara, biashara anafanya kwa nguvu nyingi, matokeo kidogo. Unakuta wazazi wetu wanahangaika kule, wanafanya kazi nyingi kubwa kwa jasho kubwa. Mungu hayupo kwenye maisha yao. Yamkini yupo lakini hawajamfahamu kama yupo. Kuna namna ambavyo hawajamuelewa kama Mungu anaweza kuwasaidia kwenye haya mambo. Kwa hiyo unakuta mwanadamu ana strive. Mwanadamu kila kitu anatumia nguvu nyingi kujipambania mpaka aishi, aendelee, awe na maendeleo, atoke kwenye umaskini, atoke kwenye magonjwa ambayo yanamuonea, atoke kwenye mikono ya uharibifu. Unakuta mwanadamu anatumia nguvu nyingi. Lakini nina habari njema kwako leo ya kwamba utakapoanza kumtegemea Mungu kwenye kila unachokifanya, utakapotambua kwamba Mungu yupo na Mungu yupo kwenye maisha yako kwa ajili ya kukusaidia, na wakati wote utakapoliitia jina la Bwana utauona wokovu wa Bwana, utaona msaada wa Bwana, utaacha kutumia nguvu nyingi, utaanza kutumia neema ya Mungu kufanya mambo makubwa kwa wepesi, na kuhakikishia kwamba hautakaa tena kwenye maisha magumu wala kutumia nguvu nyingi kupata mafanikio. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni wangapi ambao wako tayari kumtegemea Bwana? Ni wangapi ambao wapo tayari kumtegemea Bwana? Inawezekana unamtegemea Bwana sawa, lakini si kwa kiwango cha kutosha, si kwa kiwango kikubwa. Yamkini unamfahamu nusu nusu, yamkini umemwelewa nusu nusu, unatambua kwamba Mungu ndiye anayekupa uhai, lakini hujui kama Mungu ndiye anayetunza afya yako usiumwe. Unajua kwamba Mungu ndiye anayekusaidia ukiumwa na kuponya, lakini hujui kama Mungu anaweza kukusaidia uishi hapa chuoni miaka yote ambayo unasoma usiumwe. Yamkini hujajua bado. Kwa kadri ambavyo unamfahamu Mungu ndio ufunguo wa maisha yako unaendelea kufunguka, unafungua mageti ya mbinguni, mageti ya mafanikio, mageti ya